Isifike pahala Muislamu mwenziwe anamwambia Muislamu mwenziwe, huingii msikitini hapa, hapa hukanyage hapa msikiti huu. Ala, Muislamu mwenzio huyu amekuja kuzungumza na wewe mazungumzo ambayo yataipatia uhai wa imani yako. Wakati mwingine ulikuwa usikie neno moja tu hujawahi kulisikia kwenye maisha yako yote, toka ukae kitako wewe usikilize mawaidha, usikilize hutuba, hujawahi kulisikia, utalisikia leo. Pengine ilikuwa una jambo linakutanza, linakupa tabu, miaka nenda miaka rudi, huyo anayetoka huko ndo anakuja atalifundisha hilo, likupatia ufumbuzi wa maisha yako. Unamwambia usiingie katika msikiti huu. Jamii hizi haziwezi kuendelea, ndugu zangu wa Kiislamu. Lazima tusafishe mioyo yetu kisawasawa, ili jamii zetu zije katika ule mustakbal tutakaoridhia. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Mwenyezi Mungu habadilishi mambo walionayo watu, shida zilizomo katika jamii, ushirikina, uchafu, alimbadi bid'a na maasi mengine mbalimbali. Haya tubadilika haya. Tuanze kwanza kubadilisha zile hali zilizomo katika nafsi zetu. Tukibadilisha hivyo, tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea miongozo katika njia ambazo sisi wenyewe hatukuzitarajia. Walladhina hatadau, wale ambao wameamua wenyewe kuwa tayari kuongoka. Tuko tayari, tunahitaji kusikiliza mawaidha, tunahitaji kuamrishwa, tunahitaji kukatazwa. Njooni wale wanaotaka kuja, hebu tuambieni mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayataka na mtume anayataka, na sisi tuko tayari kukusikilizeni, na kama ni mazuri kweli tutayafanyia kazi. Mwenyezi Mungu ameweka guarantee, kama mmeamua hivyo na vifua vyenu viko visafi. Walladhina hatadau, wale ambao wameamua wenyewe kuongoka, zadahum huda, Mwenyezi Mungu anawazidishia uongofu. Sio hapo tu, wa atahum taqwahum, na Mwenyezi Mungu atawapa ule ucha Mungu wanaotafuta. Kinyume na hivyo, kama hatuko
Install a SIM card first.
hatuko tayari hata kutega sikio kusikiliza ya Mwenyezi Mungu, nyoyo zetu ni chafu, zimejaa chuki, basi tusifikiri kwamba Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi wa njia za kuongoka na atatupa ule uchaji Mungu ambao sisi tunautafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kisawasawa, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamefanya bidii hawakulala. Kuna baadhi ya watu mpaka kuhakikisha sisi leo tunazungumza hapa, haya mnayosikia, tumekaa pahala pana amani, pana utulivu, kuna watu walikuwa wanakesha kuhakikisha hili jambo linakwenda hivi. Jahadu fina, walipambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu wapate kusikia kilma kilichokuwa kizuri kitakachowasaidia katika maisha yao. Mwenyezi Mungu anasema lanahdiyannahum subulana, hawa watu kama hawa tutawaongoza katika njia yetu iliyonyooka. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na kwa hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watendaji wema kama hawa. Kwa hivyo tusemeni na nafsi zetu, tuzibadilishe nia zetu, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tusiwe katika wale ambao wanawachukia ndugu zao wa Kiislamu. Tumuombe Allah ajalie kuwa sisi ni katika watu ambao tuna mapenzi ya kuwapenda ndugu zetu wa Kiislamu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala alla yaj'ala fi qulubina ghillan lilladhina amanu innahu raufur rahim. Wa aktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'la wa a'lamu walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir, takbir, takbir. Haya, mzee amesema kuwa ametoa shilingi 50,000. Ndugu yetu Lali Mbaramadi aliyetoa hichi kiwanda yeye pamoja na ndugu zake, na yeye ametoa shilingi 50,000. Kwa hivyo hiyo ni 100,000. Kisha asema ana boti lake laitwa Bushra, Mabushra, Bushra. Hiyo boti thamani yake ni zaidi ya 250,000, ni zaidi ya 250,000, lakini kwa ajili ya msikiti yuwaiuza kuanzia hivi sasa kwa 150,000, ili hiyo 150,000 aongeze na ile 50,000 ziwe 200,000 apate kuanza kujenga huu msikiti. Kwa hivyo kama kuna mtu yoyote hapa Shanga ama wajua mtu yoyote popote alipo Utainunua.
Nitaka kuingia baharini sasa.
Allahu akbar. Takbir.
Ili na mimi mpate ile ridhaa iliyotolewa. Takbir.
Allahu akbar.
Takuwa baharia sasa. Badala ya kupanda mimbarini na kuingia kilasini, nitakuvushia kasia sasa.
Haya, botisha. Haya.
Takbir.
Allahu akbar.
Basi.
Wona mambo ya Mungu eh? Wona mambo ya Mungu. Jambo la Mungu huwa namna anavyotaka Mungu. Wa matashauna illa an yasha Allah.
Illa
Mara nyingine mwanadamu huleta jambo likawa woka liona kwamba ni madhara, kumbe likawa ni khairi. Wa asa an takrahu shay'a fa huwa khairul lakum.
wa huwa shar wa huwa khairul lakum.
Hako tumechukia, tumfukuzwe msikitini, mtolewe msikitini, dhiki ndani ya roho. Kumbe lakini ni khairi. Siku nyingine tukija hatuombi ruhusa. Mtu kwake haombi ruhusa eh? Tumefahamiana eh? Ndivyo ilivyo, si ndio hivyo? Haya. Na mara nyingine uweza ukapenda kitu kumbe kikawa ni shari. Umefahamiana eh? Haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mambo yake ni hapa. Kisha kuwa na ufahamu ya kwamba Mtume asema
Sallallahu alaihi.
inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu harisin. Riziki ya Mungu haivutwi na pupa la mwenye pupa. Hii riziki nda Mungu. Mungu ataka hii riziki iende kwa huyu bwana, ati mimi kwa pupa langu niivute ye kwangu. Riziki ya Mungu haivutwi na pupa. Wala yarudduhu karahiyatu karihi, na riziki ya Mungu hairudishwi kwa chuki za mwenye kutukia. Mungu atakayeende kwa kule, ati mimi kwa chuki zangu irudi kwangu, haiwezi. Ndio leo Tanzania wakasema kama waweza panda juu uende ukazibe. Nani aweza kwenda kuziba milango ya Mungu? Hakuna. Hii yote ni kuonyesha Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi na tuko katika rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Lali Mbaramadi ametoa 50,000 na mzee naye ametoa 50,000. Boti yako ambayo waiuza kwa 150,000 na si thamani yake kwa ajili ya msikiti, mzee amekwisha kuamua kuinunua. Basi inshallah tunaona hapa kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea rehma yake, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu hili jambo litakuwa. Wama tashauna illa an yasha Allah. Ustadh Aweso, karibu.
Na inshallah ni msikiti, ni madrasa kabisa inshallah. Manake huwezi kuingia msikitini bila kwenda wapi? Msikiti inshallah na madrasa kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
At-takbir, at-takbir, at-takbir. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi. Ndugu zanguni Waislamu, ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya yote, na mimi na marafiki zangu tumetoa majiwe 200 inshallah.
Takbir. Allahu akbar. Takbir.
Na kuna mwanamke hapo ametoa 10,000 inshallah.
Takbir.
Ni nani mwingine inshallah jitokeze?
Wa fi dhalika
Bwana Shakue block 100. Bwana Imi bwana block 100. Nani mwingine inshallah? Ali Faruk block 100, walad 100 inshallah. Tushaja takbir. Takbir. Sheikh Kasim block 100 inshallah. Tushajenga. Sheikh 50 inshallah. Takbir. Alhamdulillah.
mwingine pepo hiyo.
Mwingine nani inshallah?
Pepo hiyo jamaa.
Ustadhi Yusuf. Ataandika majina inshallah. Alhamdulillah.
Anena atatoa 10,000.
Nani?
Ha?
Nani?
Hawa.
Hawa. Hawa ametoa 10,000 inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Ilikuwa iwe uzuri leo ndio tutie msingi hapa.
Allahu akbar.
Inshallah, na siku hiyo inshallah tutakuja rasmi kuweka msingi hapa inshallah.
Takuja rasmi.
Grupu hili hili iliyosababishwa msikiti kujengwa watakuja hapa na tuweke msingi na wao na tuanze na wao. Na jiwe la kwanza ni ustadhi. Jazakumullahu khair. Unajua ilikuwa ndio fadhila la Mwenyezi Mungu, ndio alikuwa amependa.
Mwanashemamu majiwe 100,
Mwanaisha Imam majiwe 100 inshallah. Takbir.
pangu 200.
Uthman Mote majiwe 200 inshallah. Alhamdulillah. Tushajenga msikiti kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda mkalitukia jambo na likawa ni khairi kwenu inshallah. Basi alhamdulillah, tuwashukuru wageni wetu kwa kuja kwao na kule kuwairisha kwao na kutusikia maombi yetu wakafanya leo, basi imekuwa ni khairi, na tuwashukuru sana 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 sana.
Bwana Al Haajar TV 100,000 inshallah tangazo.
Bwana Al Haajar TV 100,000. Takbir. Jazakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shirika la Al Haajar TV limejitolea kwa 100,000 inshallah, na Mwenyezi Mungu atubarikie sote inshallah.
Mimi napata shukrani kwa niaba ya familia yangu kwa kumtolea mzee baba shilingi 50,000.
Jazakumullah khair.
Penda mzee, kwa kumpenda mzee napenda pia msindikize.
Mzee Barmadi inshallah shilingi 50,000. Sheikh walikuwa wasema
Pia insha Allah ndugu yangu Somo uifanyie advertisement hii kwenye Al Haajar TV, na insha Allah utakapoitangazia Al Haajar kwa ulimwengu mzima, twaamini biidhnillah, licha kupiga msingi tutainua gorofa moja kwa moja biidhnillah, na tutafanya fikra ya madrasa biidhnillah, na tutafanya harakati nyingi biidhnillah. Allah atatuwezesha insha Allah. Amen. Takbir.
Sheikh tupe dua inshallah. Ama bado? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linaweza likatafsiriwa tendo hili kwa tafsiri mbalimbali, kwa sababu kila binadamu ana mtazamo wake, lakini sisi tunapenda kusema ya kwamba hatuna tunachokikusudia isipokuwa ni kheri katika hili jambo. Wama aradna illa al-islaha mastata'na wama tawfiquna illa billah alayhi tawakkalna wa alayhi falyatawakkali almutawakkilun. Wallahi hatuna tunachokikusudia isipokuwa ni kheri na kutengeneza pale ambapo tumehisi panakwenda kuharibika. Lakini zaidi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfik katika kuliwafikisha hili jambo, na kwa sababu Allah ametuambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukishakuazimia jambo basi wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapenda wenye kutegemea. Najua hapa hizi kamera zinanirekodi, na nitawaomba wale watu ambao wataipata video hii popote pale walipo, watakapotusikia tunazungumza haya, basi nitawataka kwa nafasi zao na kwa heshima zetu kwao, hili jambo walibebe kama ambavyo tunakusudia kwenda nalo. Tunajua wako wengi pembezoni huko, na wakisikia sauti kama hii, wakiona kitendo kama hiki ambako tumekutana nacho hapa, muhadhara huu tulikuwa tunaweza kufanya katika msikiti, lakini tumeufanya katika viwanja kama hivi. Hapa pana baridi kali, upepo kila wakati, wa hakadha na hivi na vile, na hali ya kuwa misikiti iko pembeni imetuzunguka, iwaguse, na kwa heshima ambazo tuko nazo kwao, basi Allah subhanahu wa ta'ala awape wepesi. Mimi sitaki kusema shilingi ngapi au kiasi gani kitatoka, lakini kuna watu na wajua watayaona haya maneno insha Allah, na wakiyaona haya maneno kwetu sisi kwao hakuna ombi, ni amri kwamba fanyeni hapa jambo katika msikiti huu insha Allah. Najua wanajijua, wakinisikia tu kwamba hapa natajwa mimi, wajiandae. Wakisha kujiandaa tu insha Allah, na mimi nitawaambia wanaohusika hapa kiasi gani tutakileta kutoka kwao huko, ili huu msingi uwekwe haraka sana iwezekanavyo, na hilo jambo liende juu. Na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku ya mwanzo ya kuwekwa jiwe la msingi la mwanzo akishakuliweka Sheikh Dumila hapa, basi Allah anipe taufiki na mimi kuweko jiwe la pili niliweke mimi vile vile. Na hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa Allah hilo sio kubwa.
Insha Allah tunawaomba ndugu zetu Al-Akhlali, siku ambayo itaazimiwa na watu wa kijiji, na huu ni msikiti wa kijiji chetu chote hiki, si msikiti wa mtu huu akija akasema msikiti huu ni msikiti wa fulani, la. Pale siku imeamuliwa leo tunaweka jiwe la msingi, taarifa hii tupewe. Tumeibeba, tumejikubalisha, tutatoka Mombasa insha Allah kwa hali na mali, tutakuja hapa. Na tukija hapa insha Allah tutakuja kuifanya shughuli hii kwa pamoja, kwa mapenzi, kwa mshikamano. Kwa kupitia mshikamano, wallahi tunaweza kulifanya jambo ambalo kwenye vichwa vya watu na akili ya watu haliwezekani. Wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum. Nyoyo zetu zishikane katika hili jambo, na insha Allah hili jambo litakuwa, na tutakuwa tuna msikiti mzuri na madrasa nzuri, watoto wetu watasoma aqida iliyokuwa sahihi ambayo tumeizungumza hapa, na insha Allah watalelewa katika tarbia islamia, suluk nadhifa tayyiba, watakuja kuwa wao badala ya sisi. Wazee wetu ni hawa, wamekwisha maliza kazi yao, sasa hivi wakija wanakuja kutusindikiza tu, na sisi tuko nyuma yao hivi sasa, tumekamata vijiti. Bila ya shaka yoyote tutaondoka, wale watoto wale pale, na kuna wengine hawajazaliwa watakuja kuukuta huu msikiti, waje wapewe historia sababu ya kujengwa huu msikiti, na wao waishike hii dini kwa uchungu ule ambao wanastahiki wao kuishika dini hii, ili tukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kupitia msikiti mmoja huu, kila mmoja katika sisi apewe fungu lake. Wewe ulichangia hiki, wewe ulikuwa sababu ya hiki, wewe ulifanya hivi, sote tukarehemewe na Allah kwa hili jambo insha Allah. Natumai sote tumekuwa pamoja katika hilo insha Allah. Haya, umemaliza ustadhi? Hapa tumeandika majina ya watu ambao wameahidi hayo mambo, mastones na hivyo vingine insha Allah tutakwenda na kufuatilia hili. Na kwa sababu tumejitolea, hatutaraji kwamba iwe ni jambo la kufuata. Kila mmoja atakuja, ataleta, na insha Allah litakuwa litatimia hili jambo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran.
Naam, kabla hatujaondoka kuna majina hapa tumeandika. Sasa nataka niyasome, kama nimeghafilika jina lako sikuliandika basi utanikumbusha, ama kama nimeandika kinyume na vile ulivyosema pia utanikumbusha. Ali Faruk majiwe 100. Waladi Madi majiwe 100. Ustadh Kasim Athman majiwe 100. Fatuma Kasimu shilingi 10,000. Mwanaisha Imam majiwe 100. Shafi Sizi majiwe 200. Athman Mote majiwe 200. Shakue Bausi majiwe 100. Amina Bakari majiwe 100. Yusuf Bwanaimi majiwe 100. Athman Abdurrahman shilingi 10,000. Najma Dawami shilingi 10,000. Hudhaifa Ahmad majiwe 100. Lali Mbaramadi shilingi 100,000. Muhammad Abdallah majiwe 100. David shilingi 1,000. Ameitoa kabisa. Huyo ashatoa shilingi 1,000. Si Muislamu eh. Sheikh Dumila shilingi 50,000. Ustadh Abdallah Islam majiwe 50. Ustadh Yusuf majiwe 50. Al Haajar TV shilingi 100,000. Ustadh Aweso majiwe 200. Hawa nani? Hawa Muhammad shilingi 10,000. Hawa Muhammad shilingi. Mwingine
Mwanamina Shamuni
Mwanamina Shamuni majiwe 100.
100. Mwamaka Kasi.
Mwamaka Kasim majiwe 100. Mwingine Faisal Athman majiwe 100. Akhar Jen shilingi 1,000. Aya, sawa. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Mungu awabarikie. Kwa mwingine ambaye kwamba pengine yuko mbali, habari zitamfikia baadaye.
Yeyote ambaye kwamba atataka kuandika jina lake basi atamuona Lali Mbwaramadi, atautoa mchango wake hapo. Tukitarajia kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile ambacho kwamba tumekitoa twende tukakikute katika mizani ya hasanati zetu siku ambayo tutakwenda kukutana na yeye. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila uzito. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ongeza kitu kidogo kwa wanaohusika zaidi, mungelifanya bidii mkafanya tasjil registration